Akitoa taaluma ya ukusanyaji wa vielelezo vya silaha na vilipuzi kwa majeraha ya risasi ambayo yanahitaji kufanyiwa uchunguzi pamoja na vilipuzi kwa wanasheria na waendesha mashtaka wa serikali, maafisa wa upelelezi wa polisi pamoja na madaktari, mrakibu msaidizi wa polisi ASP John Mayunga Sangija amesema taaluma hiyo ni muhimu katika kufanikisha majukumu yao ya kazi.
Wakati mwingine majeruhi wanaweza wakawa wamepigwa kwa risasi na risasi ziko ndani ya miili yao. Sasa wakati daktari anapofanya postmortem au uchunguzi, anapobaini vile vitu, basi ajue fika kwamba hiki kilichopatikana kwenye mwili aidha wa marehemu au wa majeruhi ni kitu gani na nikielekeze wapi ili kiweze kusaidia katika shauri litakalokuwa aidha limefikishwa mahakamani au jamii inataka kujua ni nini kimesababisha umauti wa huyu mtu au majeraha ya huyu mtu. Kwa hiyo hivyo elimu hii itawasaidia sana waendesha mashtaka, wapelelezi pamoja na madaktari katika kufanya maamuzi katika sehemu zao za kazi.
Taaluma nyingine iliyotolewa kwa watendaji hao ni namna ya kufanya uchunguzi kwa watu wanaofariki kwa vifo vya kutatanisha na hata wanaofanyiwa vitendo vya unyanyasaji wakati wanapohitaji huduma hasa katika vituo vya afya na hospitali, taaluma ambayo imetolewa na Dr. Ahmed Makata Mwinyimtwana.
Majeraha yanavyoonekana ya risasi, ya visu, kwa wale ambao wanaita drowning, waliozama wanakuwaje, wale ambao ama maiti iliyoharibika inakuwaje, na utafiti gani unaofanywa na vitu gani ambavyo vinatakiwa vichukuliwe na viweze kuwasilishwa kwa mkemia mkuu wa serikali au Forensic Bureau ya polisi ili utafiti uweze kufanyika. Ukaguzi wa matukio wafanye nini, waweze kukusanya vitu gani ambavyo vya muhimu ili iweze kusaidia mpelelezi aweze kufuata kazi yake, aweze kutimiza upelelezi wake, na pia mahakama iweze kutoa haki.